Mdomo wako. Umekuja nyumbani kwangu kwa dakika chache, lakini umeshaniharibia nyumba. Alice, una tabia gani wewe? Yule ni shemeji yako. Unawezaje kufanya mambo uliyoyafanya? Unakaa utupu, umelala na mume wangu. Alice, wewe ni mdogo wangu, sikutegemea kama ungeweza kufanya kitu kama hichi. Kwa nini? Kwa nini lakini? Mdogo wangu wa damu. Toka nitoke.
Amenitaka mwenyewe shemeji. Mimi nilikuwa sitaki. Da Sophie, kwa nini unanipiga? Hiyo ni tabia shemeji. Alinivuta na kusema kwamba Alice, njoo hapa. Sikuweza kukataa kwa sababu ni nyumbani kwake. Lakini dada Sofia, umekuwa ukipata kila kitu, hiki tu kidogo unanipiga kiasi hiki. Da Sophie, kwa nini? Kwa nini umpigi shemeji?
Unapata wapi nguvu ya kumpiga huyo mrembo namna hiyo? Unapata wapi nguvu? Hivi nikuulize Sofia, umenisahau? Nilishakwambia mwanamke yoyote ambaye nalala naye mimi huwezi kunyosha mkono wako na kumpiga. Takataka gobore wewe, unawezaje kumpiga Alice? Nimesema panda juu sasa hivi, alafu niachie huyu mwanga niweze kumpiga. Amekaa katika maisha yangu, utasema ni gundu ambalo halitaki hata kuondoka. Nitakumaliza leo.
Meshaki, Meshaki, nimekukosea nini? Meshaki, kwa nini unanifanyia yote haya? Mdogo wangu, tumbo moja, unakuja kulala naye katika kitanda changu. Meshaki, hata kama unipendi, lakini sio kwa kunidharaulisha namna hii, sio kwa kunigeuza namna hii. Kwa nini unaniumiza Meshaki? Mimi ni mama wa mtoto wako. Kumbuka tumefunga ndoa Meshaki, na uliapa kunilinda, lakini umenigeuza kama ngoma.
Hebu nisikilize wewe mwanamke usiyeelewa, ulioko kama gogo ambalo haliwezi kuhamishwa likapelekwa sehemu nyingine. Wewe ni mama wa watoto wangu. Kwani niliwahi kukataa wewe ni mama wa watoto wangu hata siku moja? Lakini huna mamlaka na chochote ninachokifanya. Mimi ni Meshaki mtu mzima, naweza nikafanya maamuzi ya maisha yangu bila wewe kuingilia kati. Tena kwa taarifa yako, utabeba vizaragonza vyako, utakwenda nyumbani kwenu. Huyo mtoto atalelewa na mama yake mdogo.
Meshaki, why? Kwa nini unanifanyia hivi? Meshaki, mtoto wangu, unasema alelewe na mamake mdogo? Huyu shetani mdogo ambaye umelala naye katika kitanda changu ameweza kunisaliti mimi dada yake. Anawezaje kumtunza mdogo wa mwanangu? Sikiliza nikwambie Meshaki, katika hii nyumba sitokaa ninyanyue mguu wangu na kuondoka kwa sababu ya mwanangu, kwa sababu ya mwanangu na sio vinginevyo.
Sasa litakuwa kosa langu mimi wewe kuona chochote kinachoendelea katika hii nyumba. Naomba nikwambie, chochote nitakifanya katika hii nyumba, naomba ukae mbali na mimi, tena mbali sana, kwa sababu sitotaka hata siku moja uingilie katika mambo yangu. Nitakumaliza iwapo ukijidai kwamba wewe unaweza kunipangia chochote kile katika maisha yangu. Punguani, pumbavu kabisa wewe, huna akili. Mwangalie kwanza. Sitaki kukuona na nisiye kupenda hata kidogo.
Lazizi amenipiga tena, amenipiga vibaya. Mimi naona hatuwezi kukaa naye huku ndani. Kwa nini asiondoke? Lazizi ataniua. Yaani unajua, kidogo nife, kidogo nikate pumzi, kidogo pumzi yangu iondoke. Lazizi, hebu nitizame mwenzio, mwili wangu hujazoea kupigwa. Sasa alikuwa ananipiga, utasema vile ananishushia kipigo cha mbwa mwizi. Kidogo toboe hata mashavu yangu.
Ngoja nikwambie mpenzi, huyo dada yako hana kitu chochote ambacho amebakisha katika nyumba yangu. Ni kama kamzigo tu, ni kama kale kambwa ka nje ambako tumekahifadhi kule nje. Kwa hiyo huyu ataondoka mwenyewe na hatakuwa na sababu yoyote ya kukupiga, na siku atakaonyosha mkono wake tena na kukupiga, hey, hiyo siku atakuwa amejikatia tiketi ya kwenda nyumbani kwao bila kuwa na kitu chochote.
Asije akaweke hapa kithibitisho mtoto mtoto. Huyo mtoto hata wewe pia unaweza kumlea. Asilete ujinga hapa.
Ni kweli mpenzi, mi naweza kumlea huyo mtoto, na mtoto mwenyewe ni mkubwa, sio kwamba anabebeshwa mgongoni ama ni wa kupakata. Ni mtoto ambaye anajielewa. Kwa hiyo mi naweza kumlea kabisa mpenzi. Mpenzi, yaani siku akinipiga tena nitapoteza upole wangu na nitamfanya kitu ambacho hata kaa sahau. Nitasahau hata kama tumetoka kwenye tumbo moja la mama yetu. Unajua mama hata yeye hakuwahi kunipenda kama yeye huyu dada asivyonipenda. Yaani nimekuwa tu mimi mwenyewe.
Walikuwa hawakupendi. Mimi Meshaki nakupenda na kupenda na kupenda na upendo uliopitiliza kiwango. Kwa hiyo hao wala hata wasikusumbue. Hao wala hata hawawezi kukusaidia kitu chochote. Mimi ndo ambaye nitakusaidia chochote kile unachokitaka. Na wewe ndo ambaye utachukua mamlaka yote ya hii nyumba. Nisimkute anaweka ngwe juu yako, kwa sababu wewe ndo mama mwenye nyumba mpya. Asilete upuuzi hapa, analeta kujua. Tamuonyesha.
Asante mpenzi, nakupenda kwa dhati.
Meshaki ameniacha nimesimama hapa, ameenda kumfuata Alice chumbani. Ina maana mimi sio chochote kwa Meshaki. Meshaki amenisaraulisha. Meshaki amenifanya mimi kama mwenda wazimu. Meshaki amenivua nguo. Meshaki ananifanya kama mwanamke nisiyekuwa na thamani. Kwa nini? Kwa nini jamani?
Yaani wewe uko hapa, umesimama hapa na huko ndani moto unawaka, moto unawaka. Yaani bosi ni anaporoma. Yaani utasema kambwa. Anapiga huko. Yaani nasikia tu makonde. Ni puf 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 puf. Nikaondoka jamani. Mimi nilikuwa jikoni, konde lisije likanirukia. Ukashangaa wamenipaswa hata na jichwa, na jichwa lina spare. Utapata wapi tena spare? Nikajua wewe ndo mlinzi, utakimbilia kule ndani kwenda kuokoa. Yaani nasikia ni makonde. Wewe kwani huku nje hujasikia makonde yakiwa yanapigika?
Yaani unataka marimba nikanyolewe ndevu? Unataka marimba yani niende nikakatwe mdomo? Wache wapigane. Yaani wang'wane hata vichwa waanze kuviweka pembeni pembeni. Unafikiri mimi nitasogelea? Mimi nimezoea kukaa na kufungua geti. Hata hao majambawazi hawajawahi kuja. Marimba sijawahi kuona majambawazi hapa. Kwa hiyo mimi nikapigane na bosi. Hata akiamua kubeba akawatupa huko mlangoni. Mimi sihusiki, sihusiki. Yule bosi utasema anavuta hata bangi. Wewe unamwona na kichwa kizuri yule. Iko kichwa chake kama kilisha korogwa, korogeka zamani kabisa.
Sasa wewe si umesomea wanaita nini? Ujemedari. Si umesomea hiyo? Kwani unamshindwa yule bosi? Hey, lakini bosi naye mashavu yake amechakata. Anaonekana amekula chumvi nyingi. Chuma kimekula umri. Chuma ni kigumu kile. Utasema vile vijiko vya zamani ambavyo babu yetu alikuwa anaficha. Bosi. Bosi anapiga, sijui anampiga nani. Au twende basi tukaangalie, usije ukakuta wamekufa, tujue na pakuzika. Twende.
Wacha nikwambie wewe, kama hujui sheria za hapa nyumbani, bosi anaweza akakupiga hata akang'oa pua akaliweka pembeni, na baadaye akachukua sindano akalishonea, na mtu yoyote hata asimulize. Sasa wewe peleka hizo pua zako, hizo nywele nitazikuta, yani nywele zimetawanyika, ziko sehemu yake, kichwa kiko sehemu yake, na kiwiliwili sehemu yake. Fanya mchezo na yule bosi. Yule bosi wewe ni sijui hata nisemeje. Nimeshakwambia hana akili timamu wewe. Nakwambia tena, Marimba mimi nilijionea mengi katika hii nyumba na mpaka sasa hivi, yaani hata nisikie kelele bati zinataka kung'oka, siwezi kutoka hapa kwenye kufungua geti eti nakimbilia. Wacha wauane.
Akang'oa pua wakati sina bwana. Ni nani atanioa atakapong'oa pua? Hii ni nyumba ya misukule.
Mama.
Huyu mwanamke badala ya kuniandalia Meshaki kifungua kinywa, yaani asubuhi na mapema ameondoka. Alice akija hapa nyumbani, mwambie Meshaki amesema asiingie katika nyumba yake, asije akaweka mguu wake katika hii nyumba, la sivyo nitamwonyesha mimi ni nani. Analeta upumbavu hapa. Sasa hivi ameota mbawa, yaani anaweza kujiamulia angu katika hii nyumba, anaweza kufanya chochote anachokitaka, wakati ni kama kamfungwa kangu kadogo kako hapa.
Kiukweli mpenzi, sijui ameelekea wapi. Mimi nimesikia tu asubuhi na mapema Milango inabamizwa. Mpenzi, usije ukakuta hata ameenda sehemu nikaja nikadhurika. Mwangalie sana, sio mtu mzuri. Mimi nakwambia tena, hata alivyoolewa na wewe, yawezekana kuna kitu alifanya ndipo ukamuoa, kwa sababu ulipokuja, nakumbuka siku ya kwanza ulinikonyeza na sio yeye. Sasa sijui ilikuwaje tena ukamuoa ukaniacha mimi.
Hawezi kukufanya kitu chochote, hana uwezo huo, kwa sababu nitamgeuza, yani kama ni kitumbua ambacho kimepondwa pondwa na hata kifahamiki kama ni kitumbua ama ni andazi. Alice, nimeshakwambia hapa ni nyumbani kwako, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukutoa. Huyo mtu atakaye kuja kuniambia kwamba anataka kukutoa aje kwanza akutane na mimi, aniambia wakati najenga hii nyumba alikuwepo wapi, na yeye ni kama nani anaweza kuniamulia ni nani wa kuwa nyumbani kwangu.
Sawa Lazizi, nimekuelewa. Ngoja basi nikuandalie chai uweze kunywa. Huwezi kwenda kazini ukiwa umechoka namna hiyo, hujanywa chochote. Jamani, nikikaa hapa nyumbani sitokuwa na furaha, kwa sababu nitakuwa nafikiria mpenzi wangu Meshaki ameenda kazini kweli na njaa, alafu sitokuwa na furaha. Meshaki, tambua mimi nakupenda, tena nakupenda sana. Niko tayari kupigana hii vita nikiwa pamoja na wewe, na wala sitaogopa mtu yoyote.
Baba, mama yuko wapi? Sijamuona mama. Na alitakiwa nipeleke shule.
Shule nitakupeleka mimi mwanangu, nenda kakae pale kwenye makochi ukiwa unanisubiria niweze kuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi, namwachia mama yako mdogo maelekezo.
Ametuona. Kama ametuona atakuwa ananichukia. Atakubali kweli niweze kumlea?
Wacha wasiwasi wewe Alice, huyu ni mtoto tu. Paula hawezi kujua chochote kinachoendelea. Mimi ni baba yake.
Mama, nakulaumu mama. Nakulaumu mama kwa sababu nimeshakuambia kwamba yule mwanaume simtaki. Sitaki kuwa naye mama. Nimekwambia mama, yule mwanaume nataka nimwache. Lakini kila wakati unaniambia nivumilie kwa sababu ya mwanangu. Nitavumilia mangapi mama? Nitavumilia mangapi mama yangu? Kila wakati napigwa tu na matukio. Likitoka hili linaingia lile na kunipiga pia.
Sofia, ni nini kimetokea? Mbona hauniambii kitu kinachoeleweka? Unanilaumu na nini mwanangu? Hebu tema mate chini. Unaendaje kuiacha familia yako? Nimeshakwambia hata upitie magumu kiasi gani, piga goti na uombe. Hata mimi maisha hayakuwa marahisi kwangu mwanangu. Kipindi ambacho nilikuwa na baba yako, na nyinyi mlikuwa mnaona wakati mwingine baba yako alikuwa ananipiga hata mbele ya kwenu. Mwanangu, nilipiga goti na kuomba.
Mama, ulipiga goti na kuomba haya ninayopitia. Mama, napata wapi nguvu mimi ya kuweza kuomba kwa haya ninayopitia? Mama Alice alitoka hapa nyumbani, amekuja nyumbani kwangu mama. Alice ameniharibia nyumba yangu. Alice amebomoa nyumba yangu. Mama, nimemkaribisha Alice kama mdogo wangu kwa upendo. Ametembea na mume wangu mama.
Huyu Alice ambaye amelaaniwa, ndio maana sijamuona. Nilifurahi nikasema afadhali ameondoka, hata anipe nipumzike. Kumbe amekuja kusababisha matatizo. Sikiliza nikwambia Sofia, huyu mtoto Mwenyezi Mungu atamwonyesha. Mwanangu, tunaondoka hapa mimi na wewe, nikamrudisha. Ni afadhali tabu anazonipatia mimi mama yake kuliko hizo ambazo ameenda kuzisababisha katika nyumba yako. Haoni aibu? Ni mtoto gani huyu? Wakati mwingine najiuliza, kweli Alice ni binti yangu mimi? Naona aibu mwanangu, nisamehe mimi mama yako. Ulichukua kila kitu katika maisha yangu Sofia. Sasa nimekuja kwa ajili ya kila kitu nilichopoteza. Alice, nitabeba kila kitu, na hatima ya wewe kuishi hapa ni mpaka mimi niamue. Sasa nitizame nitakavyokuwa na kunyanyasa. Sijui ameenda wapi. Anafikiri kwamba nitakuwa naogopa. Na huyu mwanaume amekuwa tu ni mjinga, kaingia kwenye 18 zangu.
Sitokubali kupoteza hata dakika moja. Nimeshapoteza sana katika maisha yangu.